Naitwa Brigedia Jenerali Makabali. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Balozi Benedicto Mashiba ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Malawi. Lengo la kuja hapa ni kushuhudia makabidhiano ya mtuhumiwa wa mauaji ambaye anaitwa Lwiba Haonga. Huyu mtuhumiwa alifanya mauaji mwaka 2016 hapa Tanzania eneo la Ileje na baadaye akakimbilia nchini Malawi. Kwa ushirikiano uliopo kati ya Malawi na Tanzania, nchi ya Malawi imeweza kumkamata mtuhumiwa na hatimaye kumkabidhi kwa serikali ya Tanzania. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia. Mimi niko hapa kwa ajili ya kushuhudia hayo makabidhiano. Tunaishukuru serikali ya Malawi kwa ushirikiano mzuri waliotoa kumkabidhi mtuhumiwa huyu ya mtuhumiwa wa mauaji. Hali hii ni ushirikiano wa nchi hizi mbili katika kukomesha tabia za uhalifu ambapo watu wa pande mbili wamekuwa wakifanya uhalifu na hatimaye kukimbilia nchi jirani. Hali hii kwa sasa itatokomezwa kulingana na ushirikiano uliopo wa kuhakikisha kwamba mtuhumiwa yeyote anayefanya matukio na kukimbilia upande wowote ule anakamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
I'm Aubrey Kawale, Assistant Commissioner of Police, Officer in charge for Chitipa District, which is the neighbor for Ileje District, Tanzania. We are here to surrender Lwiba Haonga, who is alleged to have committed murder here in Tanzania, to be specific, at Itumba. Of course, we received a report from our counterparts from Ileje that they were looking for this suspect, and indeed we accepted that this suspect was under our custody, and he was answering a case of bringing a property suspected to have been stolen from another country. So after some time, he was released by the High Court. Then after his release, we are also asked by the Tanzania government to bring this guy to their country so that he could answer the murder charges. So now, after the extradition process, here we are. We have brought him here for further police action and court action in Tanzania.